Na unajua kabisa kiburi ni dhambi. Tena kiburi, Mungu tusaidie. Neno kiburi, kiburi. Kuna kiburi cha uzima. Halafu hapo ni papana kidogo, kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni pamoja na mtu anajiona ni mzuri wa sura. Mzuri wa sura. Mimi mweupe bwana, mimi mweupe bwana. Aliyekwambia weupe ndio wazuri nani? Kiburi. Mimi bwana nimenenepa, cheki nilivyonenepa. Yaani kaanza kutembea. Yaani mpaka wanaume wanatetemeka. Una pepo. Yaani utembee wewe alafu sisi wanaume tuanze kutetemeka. Yaani upite tu alafu mimi nikose magoti asikose ushirikiano. Hey, dada anapita, huyu mama anapita. Basi una pepo. Unayetetemesha wanaume. Una pepo. Una pepo. Kiburi cha sura, kiburi cha afya. Mwili ndio huu. Umeshiba kama gunia la viazi. Halafu unavaa kanguo kamekuchora, kamekuchora. Halafu ndio unakuja mama, unakuja dada watu, unakuja. Mliniambia hapa heshima ya dela, eh? Raha ya dela kulibeba, si ndio? Libebe. Silete majaribu hapa. Nguo imeibana, halafu fupi, unakaa labda kiti cha mbele. Hapa ni neno, hapa ni utakatifu, hapa ni ushindi katika Kristo. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo uasi ama kiburi kina upana, kina upana. Mwingine tu kiburi chake ni elimu. Elimu. Kishasoma tu anaitwa daktari, labda iwe ni udaktari wa kutunukiwa, udaktari wa heshima kama mimi nilivyotunukiwa udaktari wa heshima toka Marekani. Asanteni sana mlionifanyia ile nini sherehe ile. Nashukuru sana, asanteni. Mimi leo ni daktari. Lakini sasa nisifanye kiburi kwa ule udaktari. Kiburi. Unajua sisi madaktari bwana, unajua, sometime for everything we supposed to do. Sasa unayeongea naye hayo you supposed to do. Sasa haelewi. Hicho nacho ni kiburi. Kwa kiburi kina upana wake. Wewe ni msomi, una masters, una vitu gani, lakini ukija kwa ndugu yako hapa Ndalao, madam wewe ni Msukuma mwenzake, mwambie mwawa hawa. Na wewe unasemaje? Biashara inaisha. Si ndio? Mi sio Msukuma, mi sijui. Mwa baba. Nini? Hivyo hivyo. Sije nikakosea tena. Hivyo hivyo, sije nikakosea tena. No, hivyo hivyo. Eti tu kwa sababu umekaa India. Umekaa India miezi miwili. Ukirudi hapa, halafu unaleta kihindi hindi hapa. Unajua nini? Acha ujinga. Wakati ni Msukuma tunakujua kabisa wa Magu. Wakati ni Muha kabisa. Miramba kabisa wa Kiomboi, Muha wa Kakonko. Hizo tuchanganye changanye hapa. Kwa hiyo wewe sikiliza, nimesema hivi, kuna watu wanatenda dhambi wasijue kwamba hii nayo ni nini? Dhambi. Yaani hata majivuno majivuno tu hayo. Simama. Kijana alikuwa anasoma form 4. Mwanza Seko. Mwanza mjini pale. Hasa ilikuwaje? Mimi ni kiongozi wa jiji. Wakati ule CGM. Hasa ndani ya mazungumzo, hasa si ilikuwaje nikamgusa bega hivi. Hivi. Alichokifanya, chukua mkono anza kutoa hapo mchanga. Kaanza kufanya hivi. Mimi nimemgusa kwa mkono huu mweupe. Nimeoga, nimepaka na mafuta, sina vumbi. Lakini nilipomgusa hivi, alafu mbele yangu namwangalia. Kisa ana form 4. Kiburi. Hii nayo ni dhambi. Yaani mimi nikuguse hivi, alafu wewe unaanza kutoa.
Wala hawezi akatubia, maana haoni kama ni nini, ni dhambi. Mungu atusaidie. Kanisa, Mungu atusaidie. Acha kiburi. Acha kiburi. Shuka, pondeka, nyenyekea. Chukuliana na hali ya wenzio. Chukuliana na hali ya mwenzi wako katika ndoa. Maisha anayoishi wewe ndio unayejua. Halafu nataka uagize nini? Kitimoto. Kitimoto kilo shilingi ngapi? Ufahamu. Kitimoto shilingi ngapi? 12,000. Asante, wala kitimoto wapo. No, 12,000. Sasa 12,000 unataka uagize kitimoto 12,000. Mimi nimezunguka kutwa nzima, nimekuja na shilingi 4,000. Alafu unataka nini? Kitimoto. 8,000 nizitoe wapi? Na hiyo inaishia tu kitimoto. Unga pale hatujanunua, mkaa hatujanunua. Tutaishi. Ridhika, tosheka na hali ya mwenzi wako alionayo. Usilazimishe kuwa juu. Mungu atakufikisha tu. Utakula zaidi ya 12,000. Mungu atakufikisha tu. Endelea kushuka, endelea kupondeka. Na usimseme vibaya mwenzi wako. Mchukulie hivyo sana, muombe, lalama. Unajua, yani mwanaume, yani kungekuwa na mnada wa kwenda kubadilisha, kwa kweli mimi ningebadilisha. Basi wewe una minada ya wanaume moyoni mwako. Una magulio wewe. Kumbe una gulio la wanaume. Hicho yote nini? Ni kiburi, kina upana wake. Yaani mwanamke bwana, yaani sio ningekosa, yani niliwahi tu. Yaani jina zuri anaitwa Grace, lakini bora tu ningemchukua hata Hadija. Ni hivi, ridhika, tosheka na wanandoa, tuombeane, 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 tuchukuliane, tusaidiane. Tuko pamoja. Kila mmoja anamuona mwenzake ni bora kuliko yeye. Kila mmoja anamuona mwenzake ni bora kuliko yeye. Lazaro, umuone mkeo ni bora kuliko wewe. Na yeye mama Lazaro yuko. Na wewe mama Lazaro yuko hajaja leo. Yupo. Na wewe umuone huyu ni bora kuliko wewe.
Amen.
Mimi nafundisha. Unajua sasa unaweza ukatoa mfano kwenye ndoa ambayo iko mguu pangu, si ndio? Kwa hiyo wakifika tu nyumbani, kwa hiyo ndio sasa ukaenda kumwambia mchungaji wako alisema mimi madhabahuni. Mambo yanaanza mengine kuliko. Bora tu niinue mtu ambaye naamini hayako haya. Haleluya. Kwa hiyo wewe umuone mke wako ni bora kuliko wewe, na yeye akuone wewe ni bora kuliko yeye. Yaani kila mmoja mchukulie, yaani mtaishi vizuri. Mtaishi vizuri. Yaani kila paitwapo leo kana kwamba mmefunga ndoa. Hivi kweli mnaweza kutoka tu ukumbini halafu mwanaume wewe mkaanza kugombana. Inawezekana? Sio rahisi. Labda huyo bwana harusi ni chizi. Labda huyo bibi harusi naye huwa anakula ugoro. Sasa chizi na mla ugoro ukiwakutanisha, watu wanaanza kujiuliza, jamani, si ndio tulikuwa tunaimbia ana ndio haya. Penda nini? Chukulia nini? Ombea nini? Bwana Yesu asifiwe. Mume wako hana kazi, fanya. Usiseme sasa kwani kuolewa maana yake ni nini? Kuolewa maana yake mwanaume awajibike na mwanamke. Na mwanamke anafanya nini? Mwanamke alete shilingi 2, mwanaume alete shilingi 2, tukiziunganisha maisha yanaendelea. Wanawake fanyeni kazi. Acheni malumbano eti mbona.
Dogo kama kabinti ka form 4 vile, unaona eh? Najisikia kwa hata napotembea namna hii, unaona eh? Na enjoy, najisikia yaani hata kabla hujaniuliza mama jambo la ya, hujaniuliza mama naye ajambo, mama naye ajambo, sijaulizwa mke wako yuko wapi, yaani najiona mama ajambo, tuko vizuri, tunaendelea, tuna amani kabisa. Mama ajambo, mama ajambo, nani amekuuliza? Kiherehere. Kwa nini? Yuko sawa, yuko sawa. Lakini kama hakipo namna ya kupendezesha namna hii, ya kupendezesha namna hii, ridhika na hali ulionayo, ridhika na kauka nikuvae, ridhika, ridhika, ridhika na kula viazi, ridhika, tosheka na kula dagaa. Kwa sasa hizi dagaa, misumari mwisho itaota tumboni. Misumari lini ikaota? Acha hayo maneno. Ridhika, tosheka na hali ulionayo. Muombe mume wako. Vimeshindikana, chapa mzigo, jenga nyumba, jenga gorofa, nunua gari, lakini na wewe wacha kumringishia. Unajua hii, unajua nani, hii ni gari yangu, hii niliagiza Japan. Nani akakuuliza? Sema hii ni gari ya mume wangu, aliagiza kutoka Japan. Bwana Yesu atusaidie. Nafundisha kanisa. Haya ninayokufundisha yanatokana na faida ya meza ya Bwana. Kila mmoja anamwona mwenzake ni bora kuliko yeye. Yashikeni haya myaishi. Tutakuwa na kanisa zuri hata siku ile parapanda ikilia, wote tunaandamana kwenda kumlaki Bwana mbinguni. Haleluya kanisa. Kumbuka nazungumza faida ya meza. Faida ya meza Bwana namba 2, tabia ya uungu wa Mungu huumbika. Tabia ya uungu wa Mungu muumba inaumbika kwa muumini. Petro
Wa pili wa Petro sura ya pili,
sura ya kwanza, sorry.
sura ya kwanza
Sura ya kwanza fungu la 4.
fungu la 4, Biblia inasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu,
Ndio. Ili kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu,
mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Kwa hiyo tabia ya uungu, tabia ya uungu wa Mungu inaumbika ndani yako. Tabia ya uungu, maisha ya kimungu, kauli za kimungu, matendo ya kimungu, mienendo ya kimungu inakuwa sehemu ya maisha yako. Hauta adapti tena tabia za dunia, bali una adapti tabia za kimungu. Unaongea kimungu, unaishi kimungu, unafanya yote kimungu. Faida ya meza. Kwa ukimwona mtu ndani ya kanisa anaishi nje ya haya, ujue meza ya Bwana haijamsaidia. Lakini leo meza ya Bwana na ikusaidie katika jina la Yesu. Leo meza ya Bwana ikusaidie kwa jina la Yesu. Namba 3, umoja wa kweli unafanyika. Yohana 17:21 hadi 24. Umoja wa kweli, umoja wa kweli unafanyika. Watu wanakuwa na umoja, watu wanashirikiana, watu wanapendana, watu wanaheshimiana, wanakuwa si tena na matabaka tabaka, makundi makundi, wanajigawa, wenye elimu, wenye nazo, wenye nini. Kuwa tayari kujitoa mwili wako, mali zako, maisha yako yote katika Yesu Kristo. Warumi 15:26 hadi 27. Kuwa tayari kujitoa mwili wako na mali zako na maisha yako yote katika Yesu Kristo. Kuwa tayari. Unapotoa unawekeza kwa Bwana. Unawekeza kwa Bwana. Anasema azikumbuka sadaka za Mungu. Akukumbuke kupitia matoleo. Mungu akukumbuke kupitia utumishi unaojitoa. Akukumbuke, akukumbuke. Anamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Wewe unakuta kabisa mwanaume ana wanawake 9. Alafu na wewe unasema na mimi hapa hapa tuna banana. Hiyo sio gari. Kwamba utafika Katoro ushuke. Hiyo sio gari, wewe ni mwanaume.
Hapa hapa. Kwa hiyo meza ya Bwana inakuwezesha kujitenga na ushirika wa ndoa usio mwema, ushirika wa dini usio mwema, Wakorintho wa kwanza 10:20. Unakuta watu kabisa wanatoa kafara za damu za watu, halafu nao unajiingiza eti tu kwamba unatafuta gari, eti tu kwamba unatafuta utajiri ili jina lako lijulikane. Linajulikana na nani? Linajulikana na nani? Utajulikana mpaka Katoro, utajulikana mpaka Sengerema, utajulikana mpaka Kahama, lakini hautajulikana mbinguni, na ndio utakuwa mwisho wako. Yesu anasema itakufaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote kisha akaipoteza nafsi yake? Jiondoe kwenye ushirika wa mali, utajiri usiompa Mungu utukufu. Kuimarishwa kwa agano, kutiwa nguvu katika agano kwa njia ya damu yake Yesu iliyomwagika pale msalabani. Injili ya Luka 22:44. Injili ya Luka 22:44. Uthibitisho wa agano na kuimarishwa kwa agano. Uwe imara, usiumbe. Uliyemkiri Yesu Kristo na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hilo ni agano umeshalifunga, usiyumbe. Acha kuiangalia yanayopita, kuna uzima wa milele. Mwili wako utapita, lakini kama na Kristo alivyopaa akaenda mbinguni, roho yako pia itaenda kwenye mikono salama, kwenye umilele kule mbinguni. Waliweka jiwe mlangoni, wakaliviringisha jiwe kubwa, wakaliweka mlangoni. Watafiti wa mambo ya kale wanasema lile jiwe lilikuwa na uzito wa tani 7. Tani 7 liliwekwa pale mlangoni ili kwamba asitoke, asifuke. Jiwe uzito tani 7, mifuko 140 ikandamizwe pale. Kwa walikandamiza jiwe kubwa ili kwamba asifufuke, ili kwamba asitoke. Lakini Biblia inasema wakati ulipofika, wakati ulipotimia, malaika kutoka mbinguni akashuka. Malaika mmoja tu, hawakuja jeshi, alikuja malaika mmoja tu akashuka kutoka mbinguni. Ule ujio wa malaika ulitosha kile kishindo chake. Jiwe la tani 7 liliondoka kwenye ule mlango wa kaburi, likaachia likawa kando. Halafu Yesu akachomoka, akatoka, akalikalia. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ambaye tunaenda kushiriki mwili na damu yake, ile nguvu ya ufufuo itakuwa ndani yako kukuwezesha yale mawe yaliyokandamiza biashara yako, yaliyokandamiza kazi yako, yaliyokandamiza afya yako, lazima yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kila jiwe lililokandamiza hata ndoa yako lazima liondoke. Kila jiwe lililokandamiza afya ya mwili wako, hivi naongea, liondoke kwa jina la Yesu Kristo. Maana tunashiriki mwili na damu ya yeye ambaye jiwe liliondoka. Na mchana wa leo unalisikia neno hili, nasema kila jiwe lililokandamiza hata ufahamu wako liondoke, kila jiwe la kichawi liondoke kwa jina la Yesu. Hata yale mawe yaliyokandamiza ndoa yako, yaliyokandamiza hatima ya maisha yako, nasema yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kila jiwe, kila jiwe lililokandamiza hatima yangu mchana wa leo kwa jina la Yesu linaondoka. Kila jiwe lililokandamiza afya yangu, kila jiwe lililokandamiza biashara yangu, lililokandamiza kazi yangu, lililokandamiza ufahamu wangu, uoni wangu, hayo mawe yaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe shetani, achia hatima yangu, achia hatima yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu. Huu ni wakati wangu, huu ni wakati wangu wa kutoka kwenye shimo. Huu ni wakati wangu wa kutoka kwenye shimo, wa kutoka kaburini kwa jina la Yesu. Sitakaa kaburini tena, sitakaa kaburini tena. Imeandikwa, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana kwa jina la Yesu. Waliodhania, walionikusudia nife, natangaza leo kwa jina la Yesu, sitakufa, sitakufa, Wewe pepo, wewe shetani, toka